Majina ninaitwa Martha Petro Kayagambe, ni Miss Korosho 2020, ni mzaliwa wa Geita, hospitali ya wilaya Geita pale ndo nilipozaliwa. Elimu yangu ni ya sekondari na nilivyokuwa shule form 1 hadi form 4 nilikuwa ninapenda sana kudesign mavazi kwanza. Kabla ya yote nilikuwa na design mavazi. Kwa hiyo ile wanafunzi wakiwa wana graduate naenda naonyesha kama fashion show. Kwa hiyo nilikuwa ninapendelea sana hicho kitu. Lakini kutokana na hivyo vitu, jinsi wazazi wangu walivyokuwa wakiniona nipo shule, walikuwa wanapendelea sana na kuniambia kwamba kwa nini usiende Miss Tanzania, kwa nini usiende kushiriki umisi, unafaa kuwa misi. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa wananiambia sana hayo maneno. Lakini siku moja nilivyokuwa katika shughuli zangu, maana kabla sijashiriki umisi sehemu yoyote, nilikuwa mpambaji. Kwa hiyo siku hiyo nimepata kazi tenda ya kwenda kupamba kwenye show ya Nandy. Nimeenda kupamba siku hiyo. Nimefika, nimemaliza kupamba, watu waliokuwa wamefika pale walikuwa ni wengi. Jinsi walivyokuwa wanaliona pambo walikuwa ni zuri sana kwa sababu lilikuwa ni la kiasili. Alafu wale watu, kuna mbaba alikuwa anaitwa Alexander akaniambia, ni nani kapamba hapa? Nikamwambia ni mimi. Akasema, okay, umepamba vizuri sana. Lakini kwa jinsi tu ninavyokuona, akasema una sifa zote za kuwa miss, una sifa zote za kuwa miss, una sifa zote, ukishiriki utashinda. Nikamwambia asante, lakini hebu subiri kwanza nilifikirie hili jambo. Lakini baada ya hapo sikuweza kumpa jibu hapo hapo. Nilitoka nikaenda kuambia wazazi wangu nimekutana na Mr. Alexander, amenishauri nikashiriki umisi, lakini kipindi hicho nilikuwa sijui bado ni umisi wa nini. Mpaka leo hii imetokea mimi kuitwa Miss Korosho, basi nilienda kushiriki katika hayo mashindano ya Miss Korosho ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya sikukuu ya maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo tulifanya mazoezi, tulikuwa watu 12. Mwanzo tulikuwa 13, mwenzetu akasema hawezi, akaacha, tukabaki 12. Kwa hiyo tumefanya mazoezi, tukaanza kupewa vitu, tunashindanishwa, tukaanza kufundishwa vitu vingi. Mpaka hatua ya mwisho jinsi tunavyoelezea, kila mtu kapewa vipengele vya kuelezea korosho ni nini, umuhimu wa korosho, utumiaji wa korosho, watu unakuta hawawezi. Kulingana na hivyo vitu pia wakawa wanaangalia nidhamu, umuhimu, wanaangalia akili ya mtu ikoje. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaangaliwa, lakini Mungu ni mwema. Hadi siku ya mwisho nilibahatika kuchukua kombe la ushindi wa Miss Korosho. Kwa sababu zilizonifanya nichukue ushindi wa Miss Korosho, kwanza ni ujasiri, kujiamini. Kwa sababu pia tunaambiwa usipojiamini huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo ujasiri wangu, kujiamini kwangu ndivyo kulinifanya kwanza nikapata ushindi huo. Pia nidhamu. Ukiwa na nidhamu na ukawa mtii kwa kila jambo na ukaenda na muda, pia inasaidia sana. Ndio kilichosababisha pia nikapata ushindi huo. Pia katika korosho, kulielezea zao la korosho kwa undani zaidi na umuhimu sana wa utumiaji wa korosho kwa sisi ndani ya miili yetu ina faida gani na manufaa gani. Bas, baada ya hapo ndipo nilipoweza kufanikisha na kufaulu huo mtihani. Mpaka leo hii ninaitwa Miss Korosho. Mwaka huu ni Miss Korosho, sasa hivi ni balozi, na pia ninamshukuru Mungu nimetunukiwa cheti cha Miss Korosho na ninatambulika kila mahali kama Miss Korosho. Kwa hiyo niseme tu ninawashukuru sana wote walionifanya Nikaenda kushiriki hayo mashindano, maana mara ya kwanza nilikuwa sijiamini amini, nikawa nawaambia je, sawa nyewe mnasema ninafaa kuwa Miss, je, ninaweza? Issue sio kuwa Miss, issue ninaweza, nina ujasiri huo. Lakini kwa kunitia moyo kule na nikajiamini, ujasiri wangu ndio umenifanya nikawa Miss Korosho. Lakini pia napenda kusema kitu kwa mabinti wenzangu. Kitu chochote unachoshauriwa kinachotoka sana kwa watu, kizingatie, kile kinaweza kikawa mlango wako mkubwa sana. Kwa hiyo mabinti, una ndoto yako, usikubali ndoto yako ife. Mimi nilikuwa ninapenda sana kudesign tu mavazi na wavalisha tu wanafunzi shuleni, wanaonesha kama fashion show, lakini kabla hata mimi sijamaliza shule, nilikuwa ninaonesha fashion show shuleni. Kwa hiyo kile kitu nilikuwa nakipenda, sawa, nakipenda sana. Kutokana na vile vitu wazazi wangu wanavyoviona, kule kunitia moyo ndio kumenifanya leo hii pia nimekuwa Miss Korosho. Unaona? Kwa hiyo usiache ndoto yako ikafia njiani. Jiamini, kuwa mjasiri, kuwa na ujasiri, utashinda. Na niweze kusema kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa ushindi huu, na natamani nisiishie hapa tu katika umisi wangu, nisiishie hapa bali nifike mbali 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 zaidi. Natamani nije kuwa mwanamitindo wa kimataifa. Na kama haitatokea kuja kuwa mwanamitindo wa kimataifa, basi nifike katika Miss World, kwa sababu ni kitu ninachopenda sana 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 sana. Kwa hiyo niweze kusema tu ya kwamba Mungu anitie nguvu ili niweze kufikia pale ninapopahitaji. Na pia kabla ya yote ninamuomba Mungu niendelee kuwa na moyo wa hivi hivi, kwa sababu tangu niko primary nilikuwa ninapenda sana kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo pamoja na kuwa maarufu na kuwa mzuri na kuwa vyote nilivyo navyo, yani pamoja na vyote nilivyovipata, nisisahau tu katika maisha yangu kusaidia watu wasiojiweza. Unajua jamii inapokuzunguka kuna vitu vingi sana unaweza ukaviona. Na vile vitu unavyoviona vinakufanya wewe yani uone je, moyo wako ni wa aina gani. Kwa hiyo ukitambua pamoja na kufanikiwa kwako una jukumu la kusaidia wasiojiweza. Ukilitambua hilo basi utafika mbali sana. Kwa maana kile kitu unachotoa kwa moyo wanakuombea baraka zaidi na mafanikio zaidi katika maisha yako ili uweze kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi katika jamii ninamuomba Mungu anitie nguvu. Nisije nikajivunia vile nilivyo navyo, niwakumbuke ambao wako chini ili tuweze kuwanyanyua. Kuna watu wengi wanahangaika, hawana watu wa kuwasomesha. Mungu akinijalia nikawa na vitu vingi vizuri, niweze kuja kufungua shule special kwa watu wasiojiweza, walemavu ambao hawawezi, yani niwe mtu wa kusaidia kwa kweli watu wasiojiweza. Kwa mfano kipindi niko sekondari nilikuwa ninaenda shule ya viziwi hapa hapa Dodoma, ipo pale Kisasa karibu na kanisa la RC. Pale wanafunzi wa pale walikuwa wanasema kwamba hatuna walimu wengi wa kutufundisha kwa sababu wengi hawajui kutumia lugha ya alama. Unaona? Kwa hiyo ukipata mtu ambaye ana uwezo ukamtrain akaweza kuwa mwalimu wa watu wale, inafurahisha sana kwa sababu wengi wamesoma kuanzia darasa la kwanza hadi la saba pale shuleni. Lakini kuanzia form 1 hadi form 4 wanapata tabu sana. Mtu anafaulu katika changamoto nilizoenda kuziona pale shuleni kwa wale watoto, wanasema tunafaulu vizuri dada, lakini hatuna mtu wa kutuendeleza form 1 na hadi form 4, kwa sababu walimu hata ukikuta wanafundisha ni wanaongea, hawawezi kutumia lugha ya alama sana. Kwa hiyo wanaongea tu kidogo, ni vigumu sana kuelewa, unaona. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo Mungu akinisaidia kwa kweli, Mungu akinisaidia nikawa na vitu vizuri, ninamuomba Mungu anitie nguvu nije kufungua shule kuanzia form 1 mpaka form 4 kwa ajili ya wale watu, kwa sababu kuna malengo wanayo makubwa sana.
Maana katika kwenda tu pale kuna wengine wanasema wanapenda kuwa mafundi wakubwa wa ushonaji wa nguo, wengine watengenezaji viatu, wengine wachongaji vitanda, wengine ili nimeangalia ndoto zao ni kubwa sana, lakini msaada wao kuanzia form 1 mpaka form 4 uko chini sana. Kwa hiyo namuomba Mungu sana atusaidie katika hilo. Na pia napenda kushauri jamii kwa wote, ukimwona mtu hajiwezi na unao msaada msaidie. Usijione kuwa wewe umeweza kila kitu. Kuna leo na kesho, hujui kesho yako ipoje. Kwa hiyo nipende tu kushauri kwamba jithamini pia mthamini na mwingine, maana hujui kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na pia kama Mungu alivyojalia mimi kuwa mshindi wa tuzo la Miss Korosho, basi nipende kumshukuru Mungu sana na kila mmoja aliyeweza kunisapoti, kwa maana wapo wengi walionisapoti. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru Pepsi, ndio walinisapoti hadi katika kila hali. Pia Mkaa Mweupe ninashukuru, maana ni wadhamini wangu wote, au Pepsi, Mkaa Mweupe ndio watu waliokuwa wananisapoti. Kwa hiyo nipende kutoa shukurani sana. Mungu awabariki sana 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 sana, na tutakuwa pamoja. Amen. Pia ninatoa shukurani kwa Global ya CCM ya Taifa. Ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Ninapenda siku zote tushirikiane. Yes, tushikane mikono. Pale unapoona mwenzio yupo chini, wewe upo juu, mshike mkono ili na yeye aweze kupanda. Kwa hiyo ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Amina.